Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, tunafahamu alikuwa amelala, sasa hivi kaamuka, na kitu ambacho kaanza nacho ni kuhusiana na Zuchu kudai kwamba yeye na Diamond Platnumz wameshaachana kitambo, kabla hata Tanasha Donna Oketch hajaja Bongo. Kabla Tanasha Donna Oketch hata hajapeleka zawadi kwa Mama Dangote, tayari Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu anadai walikuwa wameshaachana. Kwa maana yake kuna sababu zingine ambazo zilisababisha mpaka Zuchu akaachana na Diamond Platnumz kabla hata ya Tanasha Donna Oketch hajaja Tanzania. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana ameibuka na hiyo story na ametoa hapa mambo mengi kweli kweli kuhusiana na hicho kitu ambacho akakiongea Zuchu, ambapo kuna huyu hapa shabiki alimfuata Zuchu na kumwambia kwamba umemuona bwana wako na Tanasha Donna Oketch jana Wavuvi Kempu walikuwa wamenoga hatari. Na Zuchu akamwambia kwamba sio bwana wangu mpenzi, been single for some time now, so he is free to do whatever he wants, kwamba yupo single kwa muda fulani sasa na Diamond Platnumz yuko huru kufanya chochote ambacho anajisikia. Mange Kimambi akaja akasema kwamba eti uko single for a while now, si juzi tu wewe ulikuwa unatetea penzi lenu kuwa wewe pamoja na Gigy Money you are good. Si wiki mbili tu zimepita toka ujikisishe, yani manake ajibusishe tuseme hivyo kwenye kamera ukidai ndo mwanaume pekee uliyetembea naye. Anasema so huo usingo umeanza lini? Jana? Sema wewe, sema tu kwamba relationship yako na huyo jamaa ni kama umeme wa TANESCO, linakuja na kuondoka anytime. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema kubali tu kuwa unapigwa matukio ila umemganda kaa ruba. Anasema huna lolote eti single nyo. Anasema akikutumia kimeseji kimoja tu utaanza tena, oh, amependa kifua, kifua chenyewe sasa, du nicheke mie. Anasema Zuchu King'ang'a, I hope umejifunza kitu. You lose them how you get them. Ulimwibia best friend wako, mnaishi nyumba moja, ilibidi ujue tu kuwa wewe lazima pia karma ikurudie. Machozi ya AALIYAH yanakutesa mwenzio, mpaka ilibidi aache kazi kwa sababu hawezi kuja kazini na kuona bwana yuko na wewe. Anasema yote 9 ila 10, ile comment aliyopini mama mtu, yani mama Dangote, lazima kiroho kikuume hadi utapike, na bado utasema tu, yani mpaka useme. This time jitoe akili tena, uvunje vitu vya mdogo wangu uone kazi. Anasema king'ang'anizi chako ndo uvunje vitu vya watu. Manake leo Diamond Platnumz ikawa mdogo wake Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema jamani, umbea wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kama wanadate bado na ufuatilia, ila napata conflicting story. Na anasema ndo maana nashindwa kurudia hii habari, kuruka na hii habari. Anasema kila anayesema kawaona hana picha wala video. Kweli Diamond Platnumz yawe sehemu public ikosekane picha na video? Anasema so nipeni muda ili nikirudi niwape kitu cha uhakika cha 100%. So manake anapata story ambazo kidogo zinamchanganya, na anasema kwamba kila mtu ambaye anasema amemuona Diamond Platnumz anakuwa hana picha wala video. So ni kitu ambacho kiukweli anachanganyikiwa. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi hamchukii Zuchu, ila anajaribu tu kuweka vitu sawa, asije akavunja vitu na akawa kama kwamba na akawa kama ulisi. Juzi Mange Kimambi aliposti akicheza mziki wa Zuchu. So Zuchu kwamba Zuchu unajengwa kiakili, usiwe kama ulisi. Jamani, huyu ulisi huyu badala ya urithi. Naona ameshasakama kweli kweli, mume wa Zamaradi Mketema.
Mwingine pia akaja akasema dada, tupo busy na mama Wema Sepetu pamoja na mjomba pia, tunamchangia Whozu akapange, tumpumzishe kidogo. Yakaja akasema da, hii nchi bwana ina mambo mengi sana kuyafuatilia ambayo sio ya msingi. Yakaja akasema hii nchi bwana, ukisema tu utoke Insta uingie WhatsApp, ukirudi Insta kuna jipya. Yakaja akasema kwamba wangapi mnasoma vitabu vya andiko la kale lililobeba siri ya utajiri wa Mayahudi, kilichozua gumzo mtandaoni wiki hii? Kama hujasoma kitafuta isee. Yakaja akasema kwamba maisha ya watu bwana yanawapa shida kwelikweli, wenzenu wapo Mbeya sasa hivi Wasafi Festival. Yakaja akasema yuko Mbeya cause she has to, kwamba she has to, no choice, lazima tu afanye kazi. Naona bwana. So hapa anasema kwamba yuko Mbeya lakini si kwa mapenzi yake, yuko Mbeya si kwa upendo wake. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni Derini wa Unfaithful. Anasema kwamba aliyechangamka. Mwingine pia akaja akasema wewe atukuwaza tu kuchukua video. Anasema siuache kulewa, tuchukue kwamba tuache kulewa tuanze kuwachukua video wao. Kwanza kulikuwa na watu wengi sana. Alikuja yeye, Noeli, Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch na mabodyguard kama wote. Tuliwaona bwana na walinoga hatari. So huyu hapa anasema hivyo kwamba bwana video walishindwa kuchukua kwa sababu kwanza walikuwa katika sehemu ya starehe. So anasema tuache kulewa tuanze kuchukua watu video, lakini pia anasema walikuja watu wengi, yeye, Noeli, Diamond na Tanasha Donna Oketch na mabodyguard. Kwa sababu kwamba walikuwa wanafanya nini hadi saa 7. Sidhani kama Diamond Platnumz anaweza enda place public na Tanasha Donna Oketch na ana date na Zuchu. Yakaja akasema huo unamjua Diamond lakini wewe. Yakaja akasema wewe unachekesha. Walikaa sehemu private lakini mlango wa kutokea ni mmoja tu mwaya. So ndo hivyo. Watu wanasema waliwaona na walishindwa tu kuchukua video kwa sababu walikuwa wengi. Nadhani ingechukuliwa hivyo hivyo ingependeza zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.